Jina naitwa Lea Innocent Andrew, mtendaji wa kijiji cha Mkumbula, kata ya Songwa. Kwanza nishukuru sana kwamba mimi ni kati ya watu wanaoitwa paralegals. Mimi pia nimepokea mafunzo na nina vyeti juu ya kuwalinda watoto hawa na kutafuta suluhu zao, hasa katika ukatili wa watoto, wasichana barehe, wanawake wanaopokea kipigo kupitiliza na hata walemavu. Kuna ukatili mwingine wa kina mama unafanyiwa hasa hasa wakati wa mavuno. Wanalima pamoja na waume zao, lakini wakati wa mavuno wanakula na watu wengine tofauti ambao hawakuhusika kabisa na kilimo kile. Kwa jambo hili limekuwa kwetu tukilisovu, kwa maana anapofika mama kulalamika ya kwamba kuna shida moja mbili tatu, nanyanyaswa, napigwa kupitiliza hivi na vile, tumekuwa tukiwaita na akiwa mkaidi zaidi tunampeleka mahakamani, na haki mara nyingi imekuwa ikitendeka kwa watu hawa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Maduhu, ni afisa mtendaji wa kata ya Salawe, Shinyanga, halmashauri ya wilaya Shinyanga. Mimi labda nianzie na swala la ndoa za utotoni. Swala la ndoa za utotoni kwenye kata yangu sasa hivi imeshakuwa ni kama hadithi vile kwamba izidi kuwepo. Kwanza ile mtoto kuolewa ni sharti la kwanza. Baba anayeozesha binti yake aende kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka kata, atoe taarifa ili tumuasesi huyo mtoto kwamba hasomi na umri wake unaruhusu kuolewa. Vinginevyo atakamatwa na atashughulikiwa na mkono wa sheria.